Sawa, ila zingatia nilichokwambia. Sawa? Nenda kajiandae.
Asante.
Aha.
Pole bana. Oh. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa nafikiri nirudi ndio nikwambie, lakini kwa sababu nimewahi kurudi mapema naona nikuelezee tu hapa.
Ndio.
Nimepata safari ya kikazi.
Kikazi? Unataka kusafiri?
Ndio. Kwa hiyo nitaondoka. Shughuli yetu kule tunapokwenda inaweza katuchukua wiki tuseme. Ikiwa ni kwa uchache sana basi angalau siku 3.
Sasa Haji, unaondokaje hapa? Mimi nyumbani niko peke yangu. Kuna mtoto, usafi, Jada anasafiri na wewe unaondoka, nitaishije mimi hapa ndani? Unataka nichanganyikiwe au?
Mke wangu huwezi kuchanganyikiwa.
Kazi nyingi mume wangu hapa ndani, siwezi.
Kabla ya Jada kuwepo humu ndani, kwani mwanzo tulikuwa tunaishije? Shughuli zilikuwa ziendi. Nimesafiri mara ngapi hapa ndani? Ukibaki wewe peke yako na mtoto. Kuna athari gani ambayo ilitokea?
Mimi nahitaji msaada lakini sasa hivi siwezi, majukumu yamenizidi.
Inabidi sasa uvumilie. Kwa sababu mimi nakwenda nitarudi, Jada anakwenda kuuguza atarudi.
Tatu. Mimi maisha nishachoka, mimi siwezi.
Swaumu, yaani siku tatu tu umechoka, siku tatu. Hivi unajua kuna watu wako hapa mjini wana zaidi ya miaka 10.
Sawa Tatu, lakini unabidi ujifananishe na watu wenye maisha mazuri, sio watu wanaozurura.
Haya sawa. Wewe ulikuwa unaamuaje?
Mimi naona turudi tu nyumbani.
Nyumbani? Haujui kama nyumbani kunahitaji nauli Swaumu, eh? Mimi na wewe nauli tunatoa wapi sasa hivi ya kwenda huko nyumbani? Eh? Usijisikie basi vibaya. Vumilia tu kidogo, eh? Wewe unafikiri hakuna binadamu ambaye anapitia mateso? Kila siku mtu toka unapitia raha tu, unapitia raha tu.
Twende basi kwa Biaja, maana ndio sehemu pekee tunaweza kujisaidia pale, tunaweza kujihifadhi. Yaani pale ndo tutapata msaada.
Kwa Bihaja?
Ndio. Maana pamoja na mambo yote ndio Biaja anayofanya, lakini tulikuwa tunakula bure, tunalala na kila kitu anatusaidia. Twende tu, mimi kuzurura hivi siwezi. Turudi tu kwa Biaja. Atatusamehe tu. Sasa tutaishije hivi huku?
Tony, kwani tumeonana mimi na wewe leo? Mara bila hata kuongeleshana?
Asa mimi nikuongeleshe wewe nisaidie nini?
He. Mbona nijibu hivyo? Kwani tuna ugomvi?
Sina ugomvi na wewe.
Kwa kama una ugomvi na mimi ila kuna nini?
Sipendi tu story zako.
Imekuwa hayo. Au kwa sababu ya swala ulifanya kaka yako Dakota?
We. Funga mdomo wako.
Tony, sasa hasira za nini?
Afu unajua ukiendelea ujinga ujinga wako huo, mimi nitakuacha bure peke yako.
Haya, haina shida ndugu yangu. Wacha mimi nikuache wewe tu hapa kwa sababu wewe hapa ndo kwenu, mimi nimekuja tu. Samahani.
Thomas Manyama.
Yeah! Mgosi.
Niambie ndugu yangu.
Nakuona mgosi.
Manyama mwenyewe.
Ukisikia Thomas Manyama ndio mimi.
Ndio tatizo.
Kuku kidogo, samaki kidogo, fileti kidogo, nyama ya kawaida kidogo, nundu kidogo.
Hatai, hatai. Sasa mimi ndo mgosi mgosingwa.
Najua, najua.
Ukinipa natenda, nikitenda na kwenda.
Najua, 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 najua.
Sirudi nyuma. Mimi mshenzi, mimi mshenzi. Siku zote.
Najua. Alafu nyinyi wagosi, tezo nyinyi wagosi mna ndele sana.
Sisi ndo vitu vya mitishamba masaa 6 moto umekakama namna hii.
Eh? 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 Na muku juu. Na muku juu.
Si nuksi.
Kina Sani Mwakinyo nyinyi.
Sasa sikiza nikwambie.
Haya, niambie ndugu yangu.
Yaani hapa Mungu ametukutanisha. Bwana Thomas Manyama mwenyewe.
Ndio mwenyewe.
Nilikuwa natoka hivi dukani kwako. Nikaa nawaza. Mimi nataka nikuulize jambo moja, vipi kuhusu Tatu na Saumu?
Kuhusu Tatu na Saumu? Kuna nini tena?
Kwani wewe hujui kama wamefukuzwa?
Hapana. Nitajuaje mimi Tatu na Saumu wamefukuzwa? Kwani mimi nilikuwa mfalme njozi ndugu yangu? Sijui taarifa hizo. Alafu we mgosi, hizi habari nani kakwambia wewe?
Sio swala la kuambiwa Thomas.
Eh?
Mimi jana usiku nilikuwa napita nikaona kibarazani pale wamelala chini, nikajua tu hawa watakuwa wameshaharibu.
We, unasema kweli?
Nakwambia.
Sasa kama wameharibu wasiharibu, mimi inanihusu nini?
Sikiza nikwambie Thomas, tukisema ni mapenzi tutakuwa tunadanganyana, lakini tuchukulie hali ya ubinadamu, tuuvae uhusika. Wale wameshaharibu na hawana kwa kulala. Sasa tuchukue jukumu, tuangalie tunawasaidiaje.
Tatizo lako ndugu yangu, una uchu.
Sasa shemu. Malizia basi kachukua, ushamaliza. Kuna mtu nishamwagiza kula ameleta.
Kafika.
Kashafika. Toka muda mimi nachonga naye.
Hamna shida, ngoja nimalizie basi nyumbani.
Mimi baadaye nitaenda kwa Huda.
Amekuita?
Hamna. Naenda tu kumsalimia. Nimechoka humu ndani.
Basi mke wangu ukifika huko tena tuende kuongeza ugomvi. Nakujua.
Sio ugomvi wa nini?
Ah, tunajuana Waarabu wa Pemba bwana.
Blaza. Ugomvi wa nini tena?
Mambo yetu ya kuhusu bwana.
Sawa.
Dadangu, pole na majukumu haya.
Asante, nashukuru.
Naona umepambana na hivyo vyombo.
Sasa tunatumia
Sasa dada, na kitu nataka ushauri kutoka kwako.
kitu gani
Hamna, unajua mimi hata nikipata haya matatizo si lazima nije kwa dadangu nialete, naenda kwa mtubaki. Siwezi kwenda. Jana usiku nimepita mtaani huko, si nikamwona Tatu na Saumu.
usiku?
Wamelala huko kwenye kibaraza.
Peke yao watu wa kike wasija kama machangudoa sasa hivi.
Hapana, yani imeniuma sana. Sasa najua nimelala usiku, nikaa nafikiria sana jambo la kufanya. Yaani nimefikiria nikasema hili jambo lazima nimpelekee dadangu. Na sitaki wafike huko kwenye hayo masuala ya uchangudoa. Manake wameshakaa huko usiku mwingi sana. Mimi sikuwasemesha. Nilipita tu. Lakini nilikuwa nataka niseme tu nikupe unipe ushauri kwamba hawa watoto wanaweza wakapotea. Sisi tuguswe, tuwasaidie wale watoto kwa sababu yaani wamekuwa kama watoto waliotelekezwa na wazazi. Tuwachangie hata nauli, waende hata huko makwao. Kwa sababu swala la uchangudoa mbaya sana.
Yaani mimi mtihani hapa wewe. Yaani mimi kusikia ukweli wale mimi sina shetani nao kabisa wale, mimi siwapendi.
Najua
Lakini sasa ukienda kwenye utu fikiria kwamba tunaweza tukasema kwamba tusinani tusiwasaidie wakazidi kuharibikiwa.
kabisa.
Alafu na mimi naweza nikapata matatizo nikashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo kilichopo mimi nitawasaidia, lakini nawasaidia kwa niaba yako wewe.
Asante sana. Yaani najua yani katika siku umenifurahisha dadangu ni leo bwana. Yaani tumezungumza hakuna hata ugomvi. Kumbe siku zingine ni vitu tu haviendi sawa.
Ah, vitu vingine mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali kupumbavu. Mimi nimekuja hapa nimekuja kutafuta vitu.
Sasa unajua ni ubinadamu tu kama ulivyozungumza mwanzo, swala la ubinadamu.
Yaani mimi imeniuma sana, nimefikiria sana ikawa inaniuma.
Kwa hiyo wale inawezekana watakuwa wamefukuzwa kweli wale.
Yaani umefukuzwa, yaani kiukweli dada yangu imeniuma sana moyo. Yaani na masikitiko moyoni mwangu.
Basi limepita hilo.
Nashukuru sana.
Kibibi, unawaza nini?
Bela. Wala hamna dada.
Mtoto amelala?
Amelala muda si mrefu.
Mama amekula nini?
Nilimpa tu viazi.
Vile vyombo sipendi vikiwa vinakaa pale kwenye jua.
Sawa dada, haina shida. Nitaviosha muda si mrefu.
Hebu niambie unawaza nini?
Mambo mengi tu dada.
Zaidi ya wewe ujauzito kuna tatizo lingine?
Wala hakuna.
Mimi nafurahi kama hakuna tatizo zaidi ya wewe ujauzito. Ila mimi nawaza tu, yaani kama hauna tatizo lingine zaidi ya huo ujauzito, ni kitu gani ambacho wewe unakiwaza?
Dada, si niko sawa tu, sina kitu kingine kinachonisumbua.
Kibibi,
Be,
mdogo wangu, mimi si dadako?
ndio.
Naomba niambie kitu kimoja. Kama kweli mimi ni dada yako afu naweza kukusaidia, nahitaji uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Shikamoo dada.
Marahaba.
Hivi hawa dada wanakuja lini dada yangu?
Wewe usijali. Wadada wataingia muda si mrefu.
Yaani kila siku ndo msemo wako, wanakuja wanakuja. Watakuja siku mbili hizi, watakuja muda sio mrefu, lakini hawaji. Mimi nishachoka. Ah.
Wewe usijali wewe. Yaani watakuja muda si mrefu na safari hii nimeamua kusajili dirisha kubwa sio dirisha dogo.
Kila siku nasema tu watakuja, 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 kuja hawaji. Mimi nimechoka hivyo.
Wewe tulia.
Oh oh.
Tatizo lako wewe mwendo, wewe una haraka.
Mungu huyo mkubwa jamani, alhamdulillah. Bora wamerudi.
Shikamoo. Shikamoo.
Hey.
Ma.
Haki ya Mungu. Tatu nayo na adabu eh. Cheki walivyobuka vumbi Mungu wangu. Mmeona dunia ilivyo eh. Haya, ingieni ndani mkauoshe huo mwili ndugu yangu, mtupikie chai tunywe.
Sasa mwendo, wewe unavyojipangia hivyo kama wewe hapo kwako. Ya unawaruhusu tu, ingieni ndani mwende mkatupikie chai tunywe. Kweli?
Lakini dada haja. Hawa wadada si tulikuwa tunaishi nao humu ndani. Tukazoeana nao manake hapa si kama kwao tu. Dada hawa fimbo ya dunia ishawatandika. Umeona walivyorudi na vimacho vidogo kapi litoni. We Tatu wa kuwa na adabu kama hivyo. Chezea Mwalimu Junior wewe. Nakwambia utabadilika au utaniambia.
Si tutatulia.
Umeona?
Sasa sikilizeni niwaambie. Hapa siwataki na wala siwahitaji. Ondokeni. Siwataki pangu hapa mimi.
Dada na mimi naondoka.
Nini?
Nimejichokea me. Mambo kunigeuza geuza kapunda hapa mimi nataka.
Sasa wewe unaenda utaenda wapi wewe? Eh? Nyumbani huko jembe limesha kushinda. Ulikuwa uwezi chochote. Kaa hapa utulie. Tatizo lako nini? Wanakuja mabinti yao kama wote. Wakija hapa utarelax na utaenjoy. Sio unang'ang'ania ng'ang'ania watu wasiokuwa na maana wa nini? Walikuwa wananyodo na jeuri zao hapa. Wewe ndogo wangu wewe relax mwendo, relax.
Nisije ngajikaza ngazidi kuumia.
Wala uumii safari hii yani watu niliowachukua kwanza wachapakazi. Sio mtu wa lawama lawama muda wote utafikiri amekula vya marehemu. Hey, hakuna mwenye lawama hapa.
Haya, basi.
Kaa utulie, siwahitaji ndugu zanguni. Dirisha nilisha lifunga muda mrefu tu. Habari ndio hiyo.
Yaani katika watu wanaonifurahisha mwenzenu Tatu. Uamini kama ndio yule alikuwa na mdomo kielele fulu misimamo. Chezea Dar es Salaam.
Yaani ukimwangalia sura yake hivi ilivyonshuka, yaani utafikiri katoka kwenye uzazi.
Ah, mjini pa kulala ndugu yangu.